Nini? Walisimuliwa kwamba ng'ombe zote duniani, ukiona ng'ombe ni za kwetu, tulinyang'anyagwa na kabila fulani. Kwa hiyo wanajua makabila yote ni Wachaga. Kwa hiyo wanaondoka. Ndio maana kulikuwa kuna wizi sana wa Masai, wanaiba ng'ombe, sio kwa sababu nyingine, ule walikuwa hawaibi, wanasema hizi ni za kwetu, kwa sababu hapo zamani ndo wenyewe walikuwa na ng'ombe. Wachaga walipokuja wakawapiga piga, wakawanyang'anya na mali zao, wakakimbilia maeneo mengine. Sasa angalia, miaka ikaenda, miaka ikaenda. Okay, ukisoma kwenye Biblia, twende taratibu, katika kitabu cha Samueli wa pili ile sura ya 3, Samueli wa pili ile sura ya 3, kuna stori pale kati ya mfalme Daudi na Yoabu na Abineri aliyekuwa mkuu wa jeshi la mfalme Sauli na Yoabu mkuu wa jeshi la Daudi. Maandiko anasema walikuwa na uhasama hapo zamani kwa sababu Abineri alimuua mdogo wake Yoabu anaitwa Asaeli. Sasa aliposikia kwamba Yoabu amekuja, kuanzia ule mstari wa 20, Yoabu amekuja kumsalimia mfalme, Abineri amekuja kumsalimia mfalme Daudi, Yoabu akaona hapa hapa ndio mahali pangu pa kulipiza kisasi. Kwa hiyo akamuua Abineri. Alipomuua yule jemedari wa jeshi Abineri, japokuwa alikuwa amekosea, ni kweli, ni kweli kabisa, lakini hakuwa na mamlaka na damu ya Abineri. Tunakwenda sawa? Tunakwenda pamoja? Wangapi wananielewa? Hakuwa na mamlaka na damu ya Abineri. Kilichotokea alipomuua, maandiko anasema Daudi akafahamu. Daudi akasema, okay, mimi na nyumba yangu hatuna hatia juu ya hii damu. Akasema hii damu imwangukie Yoabu na nyumba yote ya baba yake. Akasema na kwenye nyumba ya baba yake asikosekane mwenye kutokwa na damu. Tafsiri ya neno mwenye kutokwa na damu maana yake ni kansa. Kansa definition yake ni kutokwa na damu. Ndio maana mtu akiwa anatokwa na damu sana ama kidonda kinatoka damu sana, madaktari wana observe hapa hapa itakuwa ni kansa. Hapa itakuwa ni kansa. Akasema wala mwenye kutegemea fimbo, wala aliye mwenye kuomba chakula, mwenye muhitaji na nini. Maana yake nini? Damu ina madhara. Sasa angalia, moja ya kabila linalosumbuliwa na magonjwa ya kansa, Wachaga. Pale Daudi anasema pale pale kwenye ile sura 3 kuanzia ule mstari wa 20, anasema wala asikosekane mwenye kuanguka kwa upanga. Kwenye ile kabila ukisikia vifo vyao, kama hajapigwa risasi kapata ajali, kavamiwa na majambazi, kanywa sumu yeye mwenyewe, vifo vya jinsi hiyo. Lakini ilishapita miaka, ilishapita miaka toka hili jambo lifanyike, ilishapita miaka mingi kule mbele, lakini inakuja kujitokeza sasa madhara yake. Siku moja nikamwona mtoto mdogo ana miaka 2 eti ana kansa. Kaipatia wapi mtoto mdogo? Na sisi tulikuwa tunaambiwa kansa inatokana na kuvuta moshi, sigara na nini, lakini mtoto huyu kapatia wapi kansa? Maanake ni madhara ya umwagikaji wa damu. Si tu hicho, hata nchi nyingi zimepita kwenye madhara ya jinsi hiyo. Acha nikupe mifano michache. Acha nikupe mifano michache. Taifa la Ethiopia kwa mfano. Mimi wakati nakuwa ile miaka ya 80 wakati nakuwa. Baadaye wakati napata akili nasoma magazeti na nini, kila ukisoma gazeti Ethiopia ina njaa. Kila ukisoma gazeti Ethiopia ina njaa. Wakati ule ilikuwa ni magazeti. Magazeti ndio ilikuwa kitu kikubwa sana, taarifa kubwa. Kila ukisoma gazeti Ethiopia ina njaa. Mpaka hapa miaka ya 90 hapa. Mpaka miaka ya 2000 mwanzoni. Kwa nini? Ngoja nikupe story. Walimuua mfalme wao kwa sababu ya madaraka. Haile Selassie. Mfalme Haile Selassie. Kwa sababu ya madaraka. Wakamuua yule mfalme. Na pale ikulu alikuwa amefuga simba. Kwa hiyo hata mzoga wake sijui alimpa simba, sijui, I don't know. Huko sitaki kujua sana. Lakini yule mfalme inasemekana siku tatu kabla alishajua kwa habari ya kifo chake. Kwa hiyo alikuwa anaomboleza. Maana yake mimi na wewe hatujui alikuwa anatamka nini. Kwa hiyo hata wauaji aliwaambia, mnakuja kuniua kwa sababu ya madaraka. Mimi mnaniua kwa sababu ya madaraka, lakini kunyesha mvua Ethiopia itakuwa ni ndoto, na ikinyesha haitastawisha kitu chochote. Wakatekeleza walichokitekeleza. Ethiopia ni nchi ya uwanda wa juu wa Afrika Mashariki, ni nchi ya vilima vilima, lakini pana jangwa usipime, pana njaa usipime. Nafikiri mpaka sasa hawana chakula cha kuwatosha. Damu ya mtu mmoja mkuu ikakosti taifa lote. Ukisoma kwenye Biblia, kwenye Samueli wa kwanza ile sura ya Samueli wa pili ile sura ya 21. Kitabu cha Samueli wa pili ile sura ya 21 kuanzia ule mstari wa kwanza anasema, basi kukawa na njaa miaka mitatu katika taifa la Israeli, mwaka kwa mwaka kukawa na njaa, mwaka kwa mwaka kukawa na njaa. Maandiko anasema Daudi akautafuta uso wa Bwana, akaanza kumtafuta Mungu. Ndipo Bwana akasema naye, akasema, hiki kitu Daudi unachokiona ni kwa sababu ya mtangulizi mwenzako Mfalme Sauli. Aliwaua Wagibeoni, akamwaga damu yao. Ndio hiki unachokiona, hii njaa yote inayotokea ni kwa sababu mwenzako Mfalme Sauli aliwaua Wagibeoni. Akamuuliza Mungu, tufanyeje? Akamwambia, damu italipwa kwa damu. Akawaendea Wagibeoni akawaambia, mnatakaje? Mnataka nini ili janga la njaa liishe? Wakamwambia, yule mtu aliyetuua tupee watoto wake tuwaue, vichwa vyao tuvitundike. Wakaenda kukamatwa watoto wa Mfalme Sauli, wakauawa, wakawatundika zile maiti. Walipomaliza, mvua ikanyesha. Ni rahisi tu leo kusikia mara o watekaji, mara o sikiliza, sio jambo la kufurahia. Tunaleta laana kwenye taifa.
Ni jambo linatakiwa likemewe na kila Mtanzania. Bwana atusaidie sana. Sio jambo tu la kuangalia basi na kuishia tu hapo. Juzi nimesikia kisa kimoja kibaya kabisa. Nikajaribu kufikiri. Binti mmoja wamemkamata, asijua anasoma Mzumbe, binti wa Mbeya. Wakamtesa sana. Mimi na wao hatujashuhudia, ila baba yake alishuhudia, kwa sababu walimuonyesha video binti yake anavyoteswa. Halafu akamwambia tutumie fedha tumwachie, ama tumpunguzie mateso. Unajua, najaribu kukaa na kufikiria binti yangu naona anateswa. Kwa yule baba akachukua kiasi cha pesa akawatumia, na stili wakamuua yule binti. Tunaweza kuona ni jambo la kawaida, kila mtu akachukulia kawaida tu, kawaida, serikali ikachukulia kawaida na nini, ni laana kwenye nchi. Kuna wakati tutaanza kushuhudia majanga yakitokea kwenye nchi, aidha magonjwa yasiyotibika au njaa au chochote kile, ni lazima tukemee katika jina la Yesu. Nchi ambazo zinaelewa madhara ya umwagaji wa damu, huwa mwananchi wake mmoja akipata tatizo ni taifa zima linanyanyuka, taifa lote. Waisraeli wachache waliyekuwa wameshikiliwa na Idi Amin Uganda, taifa la Israeli lilihamia Uganda kuwaokoa watu wake. Amini akafanya kosa, Waisraeli walimbakiza mama mmoja anaitwa Flora kama sikosei. Hiyo story niliichunguza zamani sana, anaitwa Flora. Jirani azime redio au apunguze sana au ilipuke moto. Kilichotokea, yule mama Amini akamuua. Serikali ya Uganda miaka nenda rudi ikawa haitawaliki. Anatawala rais miezi mitatu anapinduliwa, anatawala mwingine miezi minne mitano anapinduliwa, anatawala. Ikalazimu kanisa la Uganda liende kule Israeli kwa wale wanaitwa marabi kwenda kuomba msamaha. Wale marabi wakawaambia, bora mlishtuka, kwa nini Uganda tulisha hapa haitatawalika milele? Ndio baada ya kufanya vile, Museveni yuko kwenye kiti mpaka leo. Taifa lolote ambalo lilipuuzia umwagaji wa damu halikukaa sawa. Acha nikupe mfano. Unaweza kusema mchungaji, hivyo si vitu tu huwa vinatokea, ni vitu huwa vinatokea, lakini wewe unaona ni jambo zito sana. Sio hivyo kama unavyosema. Unisikie. Ngoja nikueleze kwa data taratibu. Taifa la Zimbabwe, Robert Mugabe akajaribu kuwaua wapinzani wake miaka 90. Haikutosha, miaka kama kwenye 94 95 kama sikosei, akanyang'anya wale walowezi wa kizungu yale mashamba yao, akawanyang'anya, alafu akawagawia wananchi wengine wa Zimbabwe. Hivi ukiangalia si jambo zuri sana wao? Yaani wananyang'anywa tajiri mali yake, alafu wanagaiwa, tunasema wanyonge. Kwa hiyo wakagaiwa wale mashamba.
Sasa unisikie vizuri. Kabla ya hapo Zimbabwe wananchi wengi walikuwa na ng'ombe wa kufuga. Zimbabwe ilikuwa ni njema nzuri, hawana shida, hawana matatizo ya chakula, hawana nini. Mwaka 96 baada ya ile tukio, mvua haikunyesha Zimbabwe, ukame ukaikumba Zimbabwe. Ikafika sehemu mpaka mto Zambezi. Hivi unaujua mto Zambezi? Labda nikusimulie kidogo. Mto Zambezi ni mto wenye maporomoko makubwa. Nafikiri kati ya mito yenye maporomoko makubwa, mto Zambezi ulioko Zimbabwe ndio wenye maporomoko makubwa. Ule mto ulikaribia kukauka, wananchi wakawa wanasaka mpaka majani ili wapate chakula. Majani, wanakula majani kwa sababu ya kiongozi mmoja mjinga anawaua wapinzani wake. Zimbabwe wakasafa miaka. Kilichotokea, uchumi wa Zimbabwe ukaporomoka, thamani ya pesa ya Zimbabwe ikaporomoka. Mpaka leo Zimbabwe hawako sawa. Madhara ya umwagaji wa damu. Unapomuua mtu mmoja mkubwa na kuua wenye haki kadhaa, kinachotokea ni athari, ni madhara makubwa ambayo huwa yanaligharimu taifa. Ukisoma kwenye Biblia yako, Mfalme Sauli kwa sababu alizoea kumwaga damu. Mnakumbuka kile kisa, hata alimfuatilia sana Daudi ili amuue kwa sababu amenogewa, yaani kila mpinzani wake anaua. Akasikia makuhani wamemsaidia Daudi, walikuwa zaidi ya makuhani 70 wamekaa sehemu. Akasikia Daudi alikwenda kule, akasaidiwa na wale makuhani. Sauli alichokifanya, mfalme Sauli akaenda akawachinja wale makuhani wote. Ilionekana ni kawaida kabisa kwamba hakuna kitu kinatokea. Miaka ilipita, lakini baadaye taifa la Israeli likaanza kusafa na njaa kama jinsi tulivyoona, mpaka Daudi alipotafuta suluhisho kwa Bwana. Mtu yeyote ambaye huwa anaua na kuua huwa ni kama nyoka kiziwi. Mwisho wa siku huwa anaua yeyote, hata yule anayempinga usiue, na yeye anamuua. Tuko kwenye kipindi kinaitwa kipindi cha uchaguzi. Kila mtu atatafuta amuue mpinzani wake, na yule ambaye hataki sera zake atatafuta amuue. Ile damu haitakuacha salama. Hebu sema katika jina la Yesu, mimi hapa sitaingia kwenye target ya mwindaji, kwenye target ya muuaji. Katika jina la Yesu ninakataa damu yangu kumwagwa kizembe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kizembe tu. Mmiliki wa damu zote ni Mungu. Kwa hiyo wauaji waliozoea kumwaga damu, yeyote anayempinga anamuua, yeyote anayemwambia hata Bwana usiue, na yeye anamuua. Zile damu huwa zinanena, zinalia.
zinataka kisasi. Nimeona familia nyingi zimeteseka na zingine hazipo kabisa kwa sababu wazazi wao walimwaga damu. Wazazi wao walimwaga damu. Yako mataifa yameteketea kabisa. Mnaikumbuka Libya? Maana labda mfuatiliaji vitu niwaambie. Libya wananchi wake wakamuua rais wao Muammar Gaddafi. Kuna mtu anaweza kuniambia, sio wao, oh, sijui wa Marekani waliingia. Kwa nini mwaruhusu waingie? Wakamuua yule rais wao. Nini kilitokea? Libya elimu ilikuwa bure, kila kitu bure, sijui matibabu bure, sijui mtu anataka kuoa, unataka kuoa ndugu yangu, unapewa cha kuolea. Si unyama huo? Unyama mdogo wangu kama huo. Unapewa mahari. Yaani unawezeshwa, yaani unataka kuoa unawezeshwa. Unyama kama huo mdogo wangu. Wakamuua yule rais. Libya mpaka leo haitawaliki. Mpaka leo iko vipande vipande vipande, haitawaliki. Hapa Kenya, hapa jirani.